Ajili ya my fans kwa yani haikuwa hiyo nyimbo, ilikuwa kama tu just like tunasemaje, sijui unasemaje, lakini haikuwa nyimbo.
Mara hii umeonekana kwenye video ya Papa. Hii watu wameipokeaje unaiona kwako? Maana
Wamepokea vizuri kwa sababu video ya Baba ni nzuri na nyimbo pia ni nzuri.
na watu walikuwa wanajua nyinyi mna uadui mkubwa sana.
Au uadui wanatutengezea wao, lakini sisi hatuna uadui wowote, ila wao wanajaribu kutengezea sisi uadui.
Na mmekuwa mkisikika mnarushiana rushiana maneno mawili matatu hivi.
Na, hatujawahi.
Wewe na Gigy.
Na. Gigy yuko pale na nikuja naye na nilikuwa naye muda wote. Kwa hizo ni drama ambazo watu wanazitengeneza, lakini sisi sidhani kama hizo zilikuwa ni drama za zamani, alafu hizo ni utoto, kwa hatuhitaji tena kukumbuka huko tena.
Eh.
We grown up, tunatafanya kazi pamoja, tunasapotiana katika kazi. Kwa hivyo vitu vingine havipo. Wanajaribu ku create nje, lakini sisi ndani inside hatuko hivyo.
Wewe umeingia kwenye mziki ama unafanya tu for fun? Maana tunakufahamu kama Video Vixen.
Ningekuwa nafanya for fun, ningekuwa sipo serious na muziki wangu, lakini unaona niko serious na muziki wangu. Kwa nimeamua kufanya muziki.
Na kwa hiyo saizi una ngoma ingine mpya, kwa sababu nafahamu ngoma kama mbili hivi za kwako, eh? Kuna ngoma ambayo nimeona na nani ile umefanya? Mtu wa hip hop, Ice Boy.
Ice Boy. Yeah.
Yeah.
Lakini audio inaitwa Kumoyo na audio yako bado, na audio imetoka lakini video bado.
Video bado.
Yeah, Only You imeshatoka na video kwa sasa hivi inacheza kwenye television zote.
Una management saizi?
Sina management na watu ambao wananisaidia ni watu wa pale pale studio kwangu. Yeah.
Oh, unafanya kazi studio gani?
Soseka Production.
Sasa saizi unajua inaonekana kama nyinyi mmekuwa serious na watu walikuwa waamini ambacho mnakifanya.
Yeah.
Na saizi mnachokifanya kinaonekana kama vile kinaanza kuonyesha impact kwamba ni kweli mnafanya mziki tena sio kama Video Vixen. Hiyo unaichukuliaje?
Yeah. Hii naichukulia kutokana na juhudi zetu wenyewe. Ndio imefikia mpaka watu wakawa hivyo. Ilianza kama utani utani na sasa hivi tunafanya vizuri. Ilianza utani, yani mtu tu studio nini ama anaimba nini, na sasa hivi watu wanachukua serious na wanatusupport. Kwa ni kitu kizuri na inatufanya sisi tuwe serious zaidi, kumbe watu wanatukubali. Kwa hiyo itabidi tuweke nguvu sana kwenye kazi yetu.
Kitu gani unapenda kuangalia kwenye Instagram?
Kuna Instagram kitu ambacho napenda kuangalia, napenda kuangalia sana page za watu wa Marekani. Yeah.
Mtu mfano hususan nani?
Watu wa nje. Napenda labda kumwangalia Rihanna, mtu ambaye nashinda sana kuna Instagram yake, Prezzo. Napenda kuifuatilia sana Instagram yake.
Kumekuwepo na maneno pia kuhusiana wewe na Prezzo na picha zile zimeonekana.
Yeah. Yeah.
Hii unaizungumzaje?
Na sizungumzi chochote sababu ni mtu kama ni kama family.
Kuna kitu chochote kinaendelea?
Kingekuwa kinaendelea kitu chochote tungewaambia. Yeah. Na ikifika time kama kinaendelea chochote tutawaambia, kwani tunaficha nini jamani?
Kinachoandikwa ndicho ambacho kinachoendelea ama ni watu wanazusha?
Watu wanazusha kwa kuwa wameona watu tuko close sana.
Zile picha ni za nini?
Zile ni picha tu ambazo tulikuwa tuko same, tuna have fun. Yeah, si unajua tunaishi kizungu, sio Kiswahili kwamba hata ukikaa na mtu uweze hata kumhug, kumkiss na
What happened the Prezzo direct from 254 akaja kutafuta wewe?
ni rafiki yangu long time. Na kuna kipindi nimeenda Nairobi nimekaa kama 3 months. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa mwenyeji wangu. Kwa hata alivyokuja huku mimi nikawa mwenyeji wake. Kwa sababu nilienda kule akawa mwenyeji wangu na mimi huku nilikuwa mwenyeji wangu.
Na maneno yanayosema kwamba mna date si kweli.
Sio kweli. Kama tuna date, ikifika kipindi nitawaambia kama mimi nina date na mtu fulani. Yeah.
Na vipi kuhusiana na project yoyote ambayo kuna project yoyote unatarajia kufanya na Prezzo?
Yeah. So soon kama na 1 week au 2 weeks naenda Nairobi sababu kuna project ambayo tunataka tufanye mimi na Plays.
Wewe na Prezzo.
Yeah.
Na ni mziki ama kuna kitu kingine chochote?
Prezzo anafanya muziki na mimi ni msanii pia. Yeah. Kwa hiyo kinachotokea ni muziki mzuri.
Mziki mzuri.
Yeah.
Labda kuna kitu kimoja ambacho pia ni leo tumekuja kwenye hii part ya Hamisa.
Yeah.
Unazungumzaje?
No,
Unamzungumziaje Mobetto?
ni mama mzuri, mama wa watoto wawili, D nani? Niland si nani?
Yeah.
Nani yule nani? D Prince nani?
Wewe una fujo sana.
Dylan. Na Dylan na yule mwanae Fantasy. Kwa hiyo mimi namzungumzia ni msichana fulani ambaye yuko strong. Ni mfano wa kuiga pia. Yeah.
Na wewe unaonaje uhusiano wake, unaweza kuzungumza chochote? Maana uhusiano wake umekuwa ukizungumzwa na mastaa mbalimbali wakiwa wanatoa maoni yao.
Kuhusu uhusiano wao ni mambo ya ndani ya kwao wao.
Unaonaje picha ya nje? Hatutaki kuzungumza ndani.
Kama wewe ni mwanajamii au msanii star,
Mimi picha ya nje naona ni sawa, sababu unataka kuniambia kwamba asingezaa na maana angetoa. Sio kitu kizuri. Kwa mimi nampa pongezi pia kwa hilo. Yeah.
Aina ya uhusiano uliopo kati yake na Diamond,
Mimi naona uko poa tu, kiviji Diamond amoe kabisa.
amoe aachane na yule.
Yeah. Sasa sikukuzaa si kawaida. Mbona watu wanazaa na wana
Yule wewe unaonaje? Wewe unaonaje ukiambiwa uchague, kwa mfano unaona Diamond Mtanzania, unafikiri Diamond uhusiano upi unamfaa?
Mimi nadhani Hamisa. Sasa Zari mimi namjua wapi? Bora hata Hamisa nakuja kwa nini namuona Zari nitamuonea wapi? Bora Zari, bora Hamisa. Kwani msanii wa Kiafrika anajiheshimu, yuko poa, anajielewa. Kwa mimi nadhani Hamisa the best.
The best.
Yeah.
Asante.
Yeah, okay.
Upokeage simu, nalala sawa.
Sawa.
Wanakuita Mama Dangote siku hizi. Ina ukweli au ni maneno ya mitandaoni?
Dangote si wapo wengi, kwani Dangote Chibu tu jamani.
Si ndio huyu Chibu? Yaani make
Dangote ni mani, ni mtu mwenye hela.
lakini wamekuwa wakikuhusisha sana na Chibu.
Yeye amenipa mwenyewe hilo jina, alikuwa ananiita G Platnumz, Gigi Dangote ya.
Lakini kuna chochote kinaendelea
Kama kipo kingeonekana, ni urafiki sana sana.
make Dangote stori zake zimekuwa zikisemwa chini chini, alafu baadaye ndo mambo kama ya Mobeto hivi yanatokea.
Hapana, hata kama ni fuska hawezi kuwa kiasi hicho, si malaya kiasi hicho. Mimi ni mfanyakazi mwenzie. Ni ananisaidia sana kwenye kazi zangu.
Vipi ukiambiwa kuzaa naye, akiomba kuzaa naye?
Si mwanaume nitamzalia, sababu mimi natakiwa kuzaa. Kimhudumia mwanae namzalia.
Akikumhudumia?
Mwanae tunazaa tu, ndo kazi yetu.
Na
Ovyo.
unaonaje uhusiano wa Dangote na Mobeto?
Mzuri, mimi naupenda kwa sababu sijajua leo wala jana. Nachofurahi tu amepata mtoto. Sababu ni miaka 10 sasa hivi tangu Hamisa na Diamond wako pamoja.
Wa pamoja. Chini kwa chini.
Yeah. Kwa unawafahamu utalijua hilo, kama ni mgeni nao hutojua.
Na unafikiri watu wengi wamekuwa wakisema bora uhusiano wa Mobeto na Diamond kuliko uhusiano wa Diamond na Zari?
Watanzania wanapendana, lakini mahusiano yake yote ni sawa. Kwani yule si Muislamu anaweza kuoa hata wote? Shida ni nini? Alafu ni mwanaume ana uwezo wa kuzaa. Alafu sasa hivi Diamond ni tajiri, mwache azae jamani. Kwani mbona wasanii kama Davido ana watoto kama 6 sasa hivi? Mama tofauti. Sasa nini? Wanamjudge tu vibaya, lakini kawaida. Kwa sababu wanawake wanaomtaka ni millions. Bora hata wawili waliopata bahati wanatuwakilisha jamani.
Na hii parking saizi parking ziko mbili. Hii parking ya tatu ikitokea nafasi wewe unaweza ukapaki.
Tunapaki tukokote kambi.
Papa imekuwa ni kazi yako ambayo imekutambulisha vizuri sana na imekuwa ikipata mashabiki wengi sana tangu itambulishe.
Yeah.
Hii unazungumzaje kuhusiana na Papa?
Ni kitu ambacho sikutegemea kama kilivyotokea. Nilivyotambulisha ilikuwa kawaida, imekaa kama ina miezi 6 sasa hivi, nyimbo bado inapendwa, lakini sijavunjika moyo. Nataka nitoe kazi nzuri zaidi. Wabongo ni wagumu kuamini kama upo serious. Nimewapata ndio wengi wameamini huyu anaweza, yuko serious, ila bado wengi wao hawajaamini nipo serious.
Watu wengine walikuwa wanasema Gigi mzinguaji, anaweza kweli kuimba?
Mwingine anakuambia akisikia Gigi anasikia mtu hajavaa nguo. Anahisi mtu kama hajavaa nguo. Sasa inabidi uhamishe huko aje kwenye muziki, ni kazi. Inabidi uanze na wewe mwenyewe kwanza, muonekano wako umebadilika, uimbaji wako, video zako je zinajiongeza? Si unaona video yangu hata TBC unapiga.
Unaweza ukapiga asubuhi mpaka jioni. Ya taifa. Safi kama Nigeria, mtu mzima, mtu ambaye ana akili zake timamu. Utoto jamani, unaruhusiwa kufanya chochote. Nimefanya vingi, sasa hivi acha nitafute hela.
Watu wanasema unakonda sana siku hizi. Kwa nini?
Nimekonda gym hawazioni. Gym zimekuwa za nini? Wanenepe. Kibonge unaenda gym, mwembamba unaenda gym. Hela yako tunakupungua, dawa zipo za Kichina hivi na za kibongo hivi, pesa. Kukonda ni hela, kunenepa ndo kazi.
Kunanipa ni kazi.
Kunenepa kula tu. Kama unataka kunenepa kula tu. Mimi nikisema nisifanye mazoezi niwe nakula bila kunywa dawa zangu za kupungua.
Huyu Gift wa saizi na yule Gift wa nyuma, wewe unaweza kumtafsirije?
Nilikuwa nabebwa na muonekano, sasa hivi nabebwa na vitu vingine. Kuimba, video vixen pia nimeanza kuimba zaidi na mabiashara yangu mengine.
Asante.
Asante pia.
Karibu.
Asante.
Uona.